Meneja Dingano analipi la kuzungumza baada ya Davido kuikubali hii ngoma na kwamba natamani remix ifanyike kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hiyo ngoma ya I Made It, au sio? Tuzungumze hapo na meneja Dingano. Yes.
Remix yuko Davido na Burna, nimekupa siri. Remix kuna Davido na Burna Boy. Remix. Davido aliomba collabo. Remix single again. Sawa? Sasa hii hapa, hii hapa, hii hapa ameshindwa kuvumilia. Muda wote sasa yote kasema anawasha jeti yake anakuja hapa.
Davido.
Sio tunapiga collab, wewe umekaa huko, mimi nimekaa huko. Tuko studio wote. Wewe subiri uone. Na hii ngoma ukisikiliza haina mambo ya ovyo. Haina matusi. Sawa? Harmonize amezungumza alikotoka mpaka alipofika mpaka alichokipata, anamshukuru Allah. Sawa? Bobby Shmurda naye inavyoonekana kwenye maisha yake alitendwa sana na msichana fulani kuonekana kama unajua watoto wa kike sometimes wanaweza kuona kama una hela hivi afa akapotea.
Ndio maana ya I Made It.
Mwisho wa siku au sio bana, mwanaume kaaso. Afu yuko vizuri, yuko vizuri. Wewe unakuja unajamba nyanya nini wewe, pita babu. Ishapita hiyo. Adha. Unajua zile vitu kama hivyo, amna chomeka chomoa mule. Wala lete kanga wala toa shuka.
Goma limenyooka.
Lete mto. Chaga zimevunjika, fungua mlango, hamna hayo mambo mule. Neno moja kwa Bobby Shmurda. Bobby Shmurda, umemtendea haki Harmonize, umefanya kitu kizuri, umetuburudisha. Yaani Bobby Shmurda, ungejua sasa hivi Tanzania tunavyokujadili. Yaani kama ungekuwa upo Tanzania maua yako ungeletewa nyumbani kwako. Sema uko mbele. Shukrani sana. Umemchukua dogo, umemweka sehemu fulani na umemsogeza duniani zaidi. Shout out Bobby Shmurda kama unanisikia.
Na Nicki Minaj wanamuona mbele huko.
Bobby Shmurda babu ana account yake. Oya wewe. Oya wewe. Genge lile ujue. Lile hatari babu, ile chafu ujue.
Niga hiyo.
Ile chafu mwanangu ile pale. Yule Black America chafu moja, ile kilozi mwenyewe mchumba tu kwa yule mwamba.
Kiloze.
Ni mchumba kwa yule mwamba. Yule mwamba jela ishi ndogo tu afu ana hela. Huko kwa jela anatoa bakola huko huko. Anaondoka na viewers huko huko. Sasa huyo mtu sahi huyo. Mungu kashampa huyo. Amemchukua mwanetu kamsogeza duniani. Yaani sasa hivi dunia, yaani sasa hivi Harmonize, oya duniani, dunia, dunia. Yaani tunamcholea ramani yake ya dunia. Na nilishakwambia Harmonize ana dunia yake ameitengeneza long time ago. Unakumbuka nishakwambia tabia za mwisho? Ndio nimekubali sasa kwamba Harmonize ana kidunia chake anakitengeneza. Sasa hivi Harmonize ni msanii wa Kimarekani. Msanii wa kidunia. Sawa? Akiona duniani huko kidogo inatosha anakuja Asia. Asia, Asia akiona mbona wanangu kitaa Bongo Flava nimesahau, anakuja anaamsha popo. Maisha yanaendelea. Ila ile remix Harmonize akitaka kumweka Burna Boy. Ila kwa sababu Davido amesha tweet, sio mbaya. Watakaa wote.
Jamani, Davido ameomba remix. Davido ameomba remix ya ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa I Made It ambayo ameifanya na Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka Kenya, au sio?
Remix wanaomba wanaume. Hivyo umeona show aliyopiga Davido juzi? London. Umeona show?
Davido alijaza.
Umeona show ile? Kwa mara ya kwanza macho yangu ninamshuhudia Davido anafanya kitu cha hatari kuliko hajafanya kwenye maisha yake hata siku hii.
02 Arena. Watu 20,000 wamejaa. Nakwambia ukijaza ule ukumbi wewe mwanaume.
Baba. Hapana. Tumanyosha mikono juu kwa Nigeria. Wale sio kushinda nao jamangu.
Nigeria.
Kwa mara ya kwanza amefanya kitu ambacho kwenye maisha yake hajawahi kufanya Davido.
Davido. Na ndio maana Harmonize alizungumza kwamba jamani Nigeria tuwaache.
Mkamwona ana akili eh? Mkamwona chizi eh? Sasa kidume kile kimeomba collab. Remix.
Remix hiyo.
Hajasogea Harmonize.
Na Davido yupo karibu na Chris Brown.
Sasa familia hiyo. Davido familia, Wizkid familia, Burna familia. Ruger familia, Chris Brown familia, P Diddy familia. Si unanielewa? Nicki Minaj familia. Pia sisi nani yule?
Spice Diana.
Familia. Tena yeye ndo anamsogeza Harmonize kule. Hapo maokoto yake yule mama au dada. Anamsupport sana boss. Sasa wajifunze kuimba mziki mzuri wakisikiza ngoma. Na wataelewa kwa nini yule anaitwa Harmonize. Wataelewa kwa nini yule anaitwa Harmonize. Na ukielewa nini maana ya Harmonize, ndio utajua kwa nini Harmonize huu mwaka amefungua na dude baya kama hili. Dude jeusi. Msiba. Jini huyu.
Kimbunga hicho.
Sawa, labda ikitokea remix Harmonize na Davido, nani anaweza akawa akatisha humu ndani?
Yule baba twende mbele, twende nyuma. Yule Babu Shmuda kamtafuna tajiri, kamtafuna Mkenya, kawatupia huko.
Kwa hiyo Babu Shmuda kawafunika wote humu.
Oya, Mnyamwezi Mnyamwezi tu babu. Wewe sasa unategemea nini? Mimi nilijua tu mwanangu lazima apelekwe lesi. Lazima tuongee kweli. Goma kali, ila mwamba yule amepewa kipande kikubwa, katafuna tafuna tafuna Harmonize, kamtafuna Beni kule. Sasa waungane tena sasa. Toka waungane Harmonize kachafukwa.
Toka waungane.
Toka waungane Kigoma All Star.
Kwa hiyo wale Kigoma All Star tangu waungane hawajafanya lolote.
Wamefanya nini? Ndo kwanza wameharibu status yao. Sasa je?
Tumeungana sisi.
Mwingine kwe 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 kwe. Baba, mimi sio misondo. Sasa hivi hadi wasanii wakubwa wajikuta wako hapa.
Nimeona kuna msanii mmoja mkubwa. Kuna msanii mmoja mkubwa naye nimeona naye yuko za hapa.
Kuna kikongwe mmoja hivi kwa kwe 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 kwe. Toa nyimbo babu, hivi nini?
Kuna kavaa buga kubwa.
Trend. Mipango kuishi naye. Habari ya mjini Harmonize. Mimi nimekuambia hivi kuna kikongwe na babu kizee wanahangaika kweli kweli. Hii damu mbichi atawadhalilisha na ndio mnaona anavyodhalilisha. Kaja na muziki wa dunia. Hii sio Asia hii. Hii sio Afrika hii. Hii sio Bongo Flava, hii dunia hii.
Hii ni dunia hii.
Hii dunia hii. Hii sio Bongo Flava, sio Asia. Hii ni dunia. Hii ngoma ninavyokuambia mpaka sasa hivi hapa Marekani mzima imechafua hali ya hewa huko.
USA.
Nimekwambia hivyo.
USA.
Nimekuambia hivi, wanangu, familia zangu zote ziko kule. Oya meneja Dingano. PTV iko wapi? Watu wanakusubiri huko. Umwage madini. Sasa je? Baba, ngoma imepenya gym zote za Marekani.
Kwenye gym.
Ngoma imepenya vyuo vikuu vya Marekani vile. Imepenya, watoto wanacheza kule. Wanaomaliza shule, wanaofanyaje,
Graduate.
Wanegadu, wanafanya nini? Wanafanya nini? Ndio hiyo ndo habari ya mjini. Colombia kule ni movie tu. Dunia mzima movie zote bora zinatengenezwa pale. You know what I'm saying? Imeingia nyimbo ya Harmonize na Bobo Shmuda. Wao hawajua movie tu pale. Na usishangae intro au beat ikatumika kwenye movie fulani vya Colombia, beat ya Bob ya Harmonize. Chukua hicho.
Okay.
Wazungu hawana mbambamba. Yaani wazungu kimba huyu Rick Ross kafanyaje tena huko? Rick Ross abomoa nyumba yake yenye thamani. No, nimekutoka kuongea hapa, Mange Kimambi kaposti hapa.
Anasemaje?
Rick Ross hapa naona Rick Ross abomoa nyumba yake yenye thamani ya bilioni 88. Mimi sijaongea ushubwada hapa. Ngoma inayopigwa ni Harmonize. Waende. Kwa hiyo wajifundishe kuimba mziki unaeleweka. Wajifundishe kuimba mziki kama wana ndoto za kupata tuzo kubwa kubwa, waimbe nyimbo aina hii za Harmonize. Haswa hii. Hii Harmonize ikatisha. Hii single again yenyewe mchumba hii. Chukua hichi. Nyimbo kubwa sana hii. Neno moja kwa Bobo Shmuda. Bobo Shmuda, umemtendea haki Harmonize, umefanya kitu kizuri, umetuburudisha. Yaani Bobo Shmuda ungejua sasa hivi Tanzania tunavyokujadili. Yaani kama ungekuwa upo Tanzania maua yako ungeletewa nyumbani kwako. Sema uko mbele. Shukrani sana. Umemchukua dogo, umemweka sehemu fulani na umemsogeza duniani zaidi. Shout out Bobo Shmuda kama unanisikia.
Na Nicki Minaj anamuona mbele huko.
Bobo Shmuda babu ana account yake. Oya wewe. Oya wewe. Genge lile ujue. Lile hatari babu, ile chafu ujue.
Niga hiyo.
Ile chafu mwanangu ile pale. Yule Black America chafu moja, ile Kilozi mwenyewe mchumba tu kwa yule mwamba.
Kiloze.
Ni mchumba kwa yule mwamba. Yule mwamba jela ishi ndogo tu afu ana hela. Huko huko jela anatoa bakola huko huko. Anaondoka na viewers huko huko. Sasa huyo mtu sahihi huyo. Mungu kashampa huyo. Amemchukua mwenetu kamsogeza duniani. Yaani sasa hivi dunia, yaani sasa hivi Harmonize, oya duniani, dunia, dunia. Yaani tunamcholea ramani yake ya dunia. Na nilishakwambia Harmonize ana dunia yake ameitengeneza long time ago. Unakumbuka nishakwambia tabia za mwisho? Ndio nimekubali sasa kwamba Harmonize ana kidunia chake anakitengeneza. Sasa hivi Harmonize ni msanii wa Kimarekani. Msanii wa kidunia. Sawa? Akiona duniani huko kidogo inatosha anakuja Asia. Asia, Asia, akiona mbona wanangu kitaa Bongo Flava nimesahau, anakuja anaamsha popo. Maisha yanaendelea.
Shukrani sana meneja Dingano.
Shout out sana mwanangu.
Shout out sana.
Imeisha hiyo.
Sawa. Bwana, jambo kubwa ni mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Kwa mara ya kwanza ameikubali hii ngoma ya I Made It ya Harmonize Na Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka pale Kenya. Sasa Davido anasema kwamba ni lazima bwana, kama Harmonize itampendeza, Harmonize akunjue moyo, basi wafanye remix ya hii ngoma ya I Made It. Ni bonge la ngoma, ngoma inakubalika kweli kweli, watu wanazidi kuipa maua hii ngoma ya Harmonize, lakini pia watu wanazidi kufanya challenge bila malipo. Wengi tumeona wasanii wanalipa challenge, yani unampa mtu 20,000 anafanya challenge ngoma yako, lakini Harmonize watu wanafanya challenge wenyewe huko huko. Sasa Davido ame appreciate hii ngoma na anatamani wafanye remix. Sasa nikaona nimcheke hapa manager Dingano analipi la kuzungumza baada ya Davido kuikubali hii ngoma na kwamba anatamani remix ifanyike kwa mara ya kwanza kabisa kwenye hiyo ngoma ya I Made It, au sio?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.